Kisha Sheikh Abdul Wakili akasema,
Mtu anakuambia hauko katika manhaji salafi kwa sababu unashirikiana na fulani. Yaani vitu vya maajabu ajabu. Akishirikiana na fulani tayari hayuko katika manhaji salafi. Utasemaje juu ya muamala wa biashara ya kafiri? Ni sahihi sio sahihi? Utasemaje juu ya kufanya biashara na kafiri? Kama mimi kushirikiana na Muislamu mwenzangu hata kama ana mapungufu, tayari siko katika manhaji salafi. Unasemaje kuhusu anayefanya biashara na kafiri? Yuko sawa sawa au sio sawa sawa? Jawabu ni kwamba huku ni kucheza cheza na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika maneno yake haya shekhe huyu ndio utagundua yale waliyosema wanawachuoni kuhusu arkanul hizbiyya athalatha, kwamba nguzo zao alkadhib walkhiyana watalbis ndio hii. Huyu bwana huyu ajua kabisa kuwa haifai kushirikiana na watu wa bid'a, anajua vizuri tu, lakini ajifanya ni kipofu katika hilo. Eti ni nani aliyekwambia ukishirikiana na mtu fulani wewe ni mubtadi? Sasa muuliza nani maswali haya wakati wewe mwenyewe wajua? Sasa nikuulize swali wewe, kwani shekhe wako Sheikh Salim Barahiyan kwa nini amemtenga Kishki? Kwa nini kamtenga Nuruddin Kishki? Kwa sababu anashirikiana maibadhi. Akamtenga akasema huyu si mwenzetu, si katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anashirikiana maibadhi. Na ni kweli kwamba mtu akishirikiana na watu wa bid'a ni mubtadi. Atuyuru ala ashkaliha taqa, ndege wa rangi moja huruka pamoja. Kwa hiyo siku zote anashirikiana na watu wa bid'a naye ni mubtadi kama wao, kama mlivyokuwa nyinyi mnashirikiana hawa tuliowataja hawa, na nyinyi mkawa mubtadi'a, mkawa ni wazushi kama wao. Sasa mmechukua fikra zao hawa. Sasa wewe wajua shekhe wako mwenyewe analijua hilo kwamba ukishirikiana na mubtadi na wewe ni mubtadi mfano wake. Sasa wewe kinachokujificha kwako ni nini? Kwa nini watumie matamanio ya nafsi yako? Kwa sababu hili limekugusa wewe, wataka ulitumie kwa wenzako wakati wewe mwenyewe walitumia. Ninyi wenyewe walitumia, mlitumia msingi huu. Na ndio msingi na manhaji ya sawa sawa kwamba haifai kusuhubiana na watu wa bid'a na kushirikiana nao katika da'wa, haifai. Mtashirikiana nao kwenye biashara huko na mambo mengine, lakini sio kwenye dini. Kwenye jambo la dini katika uzushi wao haifai kushirikiana nao, kufanya nao da'wa, ikawa da'wa mseto. Hakuna kitu hicho, lazima ipatikane tamayuz, upambanuzi baina ya ahlus sunna ni kina nani na ahlul bid'ah wal ahwa ni kina nani, lazima lipatikane hili. Na hayo ameyafanya shekhe wako Sheikh Salim Barahiyan. Mbona hukumuuliza? Mbona hukumsema wewe ukasema kwamba wewe unamtengaje Nuruddin Kishki eh? Wakati yeye ni mwenzetu, kisa tu ameshikiana maibadhi, kwani yeye ni ibadhi? Na mfano mbona hukuyahoji? Lakini huja kujifanya unayahoji kwetu kwa sababu sisi tumewatenga nyinyi kutokana na hizbia yenu mliyokuwa nayo. Muogope Allah Jalla wa Ala na kwenda insaf katika mazungumzo. Lakini pia kwani wewe hujui kauli akwali za salaf kuhusu hatari ya kushirikiana kutangamana na watu wa bid'a katika jambo la dini yako? Hujui? Wasijua, lakini wazifumbia macho hivi. Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala katika maneno aliyotaja Al-Imam Ibn Battah rahimahullah ta'ala katika Al-Ibana anasema, lamma qadima Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala al-Basra, wakati alipofika Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala huko Basra, jaala yanzuru ila amri Rabi', akawa ameingilia anatazama jambo la Ar-Rabi', yani Ibn Sabih. Huyo Rabi' ni Ibn Sabih rahimahullah ta'ala, Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala, wa hadha ghafara Allah la, akawa anatazama jambo lake, wa qadrahu 'inda an-nas, na cheo chake na heshima yake mbele za watu, watu wanamheshimu kweli kweli, kwa sababu yeye alikuwa na halaka yake ya ilmu, anafundisha wanafunzi wanajaa hivi katika darasa yake. Sasa anatazama jambo lake, huyu ni nani huyu? Akauliza al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala, imamu ahli sunnah wal jamaa, ayu shay'in madhhabuhu. Sikiliza kwa makini, sikilizeni kwa makini maneno haya al-Imam Sufyan ath-Thawri, ili ujue kwamba sisi salaf sio wakorofi, sisi tunafuata nyayo za waliotangulia huko. Ahlus-Sunna tokea zamani walikuwa ni wakali dhidi ya watu wa batil na watu wa bid'a. Aliuliza ayu shay'in madhhabuhu, huyu madhehebu yake ni yapi? Faqalu, wakamwambia ma madhhabuhu illa sunna, huyu hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni katika ahlus-sunnah wal jamaa, ni salafi huyu. Qala man bitanatuhu, akauliza jamaa zake, marafiki zake nkina nani anaoshuhudiana nao katika mambo ya da'wa, misafara yake ya kidawa, wapi na wapi, anakuwa na nani? Qalu ahlul qadar, Wakamwambia anasuhubiana na watu wa qadar, wale ambao wanapinga qadar, taeleza inshallah. Qala huwa qadariyun, akasema ndio ni wasiwasi, huyo ni qadariyun, huyo sio mtu wa sunna, huyo ni mtu qadari. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasuhubiana na watu wa qadariya. Nadhani mnaelewa maneno haya, yanaeleweka vizuri. Qadariya ni watu walizuka katika zama maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi yao wako miongoni mwao ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Siku moja walikuja watu kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akina Abdurrahman al-Himyari na mwenzake mmoja. Walipowaona watu hao wamezuka katika mji wao, wakatoka kwa ajili ya kwenda haji au kwenda umra, wakikusudia kwamba tungekutana na sahaba yeyote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuuliza juu ya watu hawa. Angalia maswahaba walivyokuwa na kadri na kwamba inatakiwa wafuate ufahamu wao, tufuate ufahamu wao, kwa sababu wao ndio wanaenda kuulizwa hiyo fatwa. Hawa wanawatafuta maswahaba kwa sababu wametangulia katika dini, kwamba tutampata nani katika maswahaba ambaye atatutatulia tatizo letu hili. Asema tukakutana na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anaingia mlangoni, mlango wa msikiti, asema tukamsimamisha, tukamzunguka, mimi nikaa upande wa kushoto, ndugu yangu kulia. Akasema tukamuuliza kuhusu hawa wanaodai kwamba qadar. Wakamwambia Aba Abdurrahman, innahu qad dhahara nasun yaqra'una alquran wa yataqaffaruna alilm. Ewe Abu Abdurrahman, hakika huko kwetu kumedhihiri watu ambao wanaisoma Qur'ani lakini wanafanya istinbat katika ilmu, wanadai ilmu, kwa ufupi wanadai wana ilmu. Wayazumuna an la qadara wa anna al-amra unufun, na wanadai kwamba hakuna qadari na jambo linatokea ghafla tu. Yani wanakusudia kwamba eti Allah subhanahu wa ta'ala hajui kinachotokea isipokuwa mpaka kitokee. Kwa mfano, imetokea ajali barabarani huko, kwamba eti Allah alikuwa hajui kama kutatokea ajali mpaka itokee, anasema ah, kumbe kuna ajali hapa imetokea, ndio anaishtukia ajali hiyo kwamba hakuna mambo ya qadari, Allah alikuwa hajalipanga hilo, limetokea ghafla tu. Hao ndio qadaria. Sasa wanaitwa qadaria, wakaitwa qadaria. Abdullah ibn Umar, sikiliza msimamo wa maswahaba juu ya watu wa bid'a, ili ujue kwamba wewe unachokizungumza hukifahamu, unajizungumzia kwa matamanio ya nafsi yako, kwa sababu umetolewa katika daira ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa as-Salafiyya. Huyu bwana walipomuuliza Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akaambia fa idha laqita ulaik, utakapokutana na watu hao, fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum buraa'u minni, wape habari kwamba wao wako mbali na mimi na mimi niko mbali na wao, siwezi kuwakubalia jambo lao hili. Na huyu ni sahabi radhiyallahu ta'ala anhu. Mpaka waamini qadar, wasipoamini laisu bimuslimin, wao si waislamu. Elewa maneno haya ewe Sheikh Abdul Wakil. Angalia huyu ni sahaba alikuwa mkali kwa qadaria, kwa sababu wamezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakapinga sehemu katika itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, wameleta bid'a na uzushi katika dini ya Allah jalla wa ala, ma anzala Allah biha min sultan. Sasa alhasil, maelezo ya maneno ya Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala yanaashiria kwamba mtu akisuhubiana na watu huwa minhum, yeye ni katika wao, usiwe na shaka. Lianna almar'a ala dini khalilihi, siku zote mtu yuko katika tabia ya rafiki yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala maneno makali dhidi ya batil, na kadhalika yule atakayejinasibisha kwao, maneno yake ya wazi katika Majmu' al-Fatawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ni wajibu kumwadhibu kila ambaye anajinasibisha kwao au akawatetea wao au akawasifia au adhama kutubahum au akaadhimisha vitabu vyao mtu huyu, au kariha al-kalama fihim, au akachukia wao kusemwa, akawa akisema ah, sasa huyu jamaa kazi yake kusema sema watu tu. Ujue wewe una matatizo, wewe natakiwa utandikwe bakora, kwa sababu huna adabu na dini ya Allah. Watu wanataka waokolewe na akhira yao, wapelekwe salama kwenye akhira yao, wewe wakatalia na kukasirika. Wakasirika nini? Kuna watu wana maradhi hayo, subhanallah. Akizungumza watu wa batil, watu wa bid'a, wao wanawachukia wale wanaozungumza. Ah, yule kazi yake kuwasema watu tu, raddi raddi, arudud, laula arudud laqala man shaa ma shaa. Lau kama si rududi zinazofanyika za kiilmu, angesema anayetaka anachokitaka, kila mtu angesema. Watu wangekuwa kama kambale, kila mtu ana masharubu, hakuna hajulikani mkubwa wala mdogo wala alizaliwa leo, wote wana masharubu. Nani atamamrisha mwenzake? Lazima upatikane mlango wa rudud dhidi ya watu wa batil, warududu min ad-din.
Na raddi ni katika dini hizi rududi zinazofanyika za kiilmu. Muda wa kuwa mtu ufanye ikhlas, fanya lillahi rabbil alamin, himayatan lidinillah wa ikhlasan lillah subhanahu wa ta'ala. Basi tawakkal kwa Allah, raddi watu wa batil. Wallahu ma'aka wa yansuruk wa yu'ayyiduka innahu azizun hakim. Kwa hiyo hili jambo linatakiwa liangaliwe sana. Wewe usiseme tu kwamba oh, nani kakwambia kushirikiana na hawa, unakuwa ni wewe ni mtu wa bid'a. Hapa anakusudia kushirikiana na watu wa bid'a kama hamjamuelewa. Kadhalika al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala, kiwataja hawa huyu shekha anawaelewa vizuri. Al-Imam al-Auza'i imam min a'immati al-muslimin, anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala, man satara alaina bid'atahu lam takhfa alaina ulfatuhu. Anasema yeyote atakayeficha kwetu sisi uzushi wake, hawatojificha kwetu sisi wale anaotangamana nao, wale anaosuhubiana nao na anaoshirikiana nao katika dawa, hawatojificha kwetu sisi. Kwa hiyo wewe ukijifanya unajistiri, mimi ni katika Ahlus-Sunna, lakini uko pamoja na watu wa bid'a na kuwatia nguvu na kuwatetea, fa anta minhum, tutakuhukumu kutokana wao walivyo kwamba wewe ni mtu wa bid'a tu. Bali wanawachuoni wamefikia hatua kusema kwamba watu wanaosuhubiana na watu wa bid'a na kushirikiana nao katika dawa ni wabaya zaidi kuliko hao wenyewe. Kwa sababu mimi wanafananisha mfano, unaenda sokoni wewe, hili ni embe limeoza na hii ni nazi imeoza. Kitu kibaya hapo kuliko vyote ni nazi kuliko hilo embe, kwa sababu embe ukifika likiwa limeoza, kwanza latoa harufu, afu aliona hili limeoza, hili baya, lakini nazi huijui mpaka uipasue. Sasa ndio kama hizbiyuna hawa. Hawa mahizbi ukiwatazama kana kwamba ni ahlus-sunna, shakli zao, maneno yao, lakini kumbe wameficha bid'a. Kwa hiyo ni wabaya zaidi kuliko wale ambao washadhihirika katika makhurafi na masufi mbalimbali, washajua kwamba hawa ni watu wa bid'a, mpaka mtu wa kawaida hata kama hajasoma wajua kwamba hawa ni watu wa bid'a hawa. Lakini hawa ukiwasema hawa, kuna watu wakasirika, sasa si wenzetu tu hawa, sote tuangalia sunna, wafanya kadha wa kadha, wakuchukia wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu bid'a yao ni mbaya zaidi kuliko hawa waliodhihiri. Wallahu almusta'an. Hizi ni sehemu katika baadhi ya akwali za wanawachuoni wakikemea kutangamana na watu wa bid'a, hasa katika jambo la dini ya Uislamu, katika mambo ya da'wa haifai kutangamana nao, kwa sababu kutangamana nao wewe pia ni mubtadi. Na akwali ziko nyingi, lakini nimetaja hizi tu zinatosha. Kwa nini sisi tunasema kwamba Sheikh Abdul Wakili ana khiana na anafanya talbis katika maneno yake na si mkweli katika maneno yake? Anajifanya anahoji. Angalia shubha aliyokuja nayo hii kwamba ikiwa haifai kushirikiana na watu wa bid'a, yani watu fulani ambao ni watu wa bid'a, utasemaje kufanya biashara na kafiri? Utasemaje kuhusu au unafanya hoja kubwa hiyo itakayotopea Ahlus-Sunna? Wewe hizo hoja hazipo hapo, hapana hoja. Kwanza inaonyesha wewe fiqhi yako katika masaili haya ni ndogo sana. Hawezi mtu mwenye fiqhi na maarifa katika mlango huu wa manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na ukujua dhawabiti zake akazungumza maneno kama haya. Ni nani aliyekwambia kwamba tumekatazwa kufanya na watu wa bid'a biashara? Nani aliyekwambia? Unaleta miamala katika jambo la miamala mbali na jambo la da'wa nyingine kabisa. Sasa wewe una tofauti gani? Una tofauti gani na wale wanaofananisha visivyofanana katika watu wa bid'a hawa ambao wewe wawapinga, watu wa maulidi hawa, una tofauti gani nao? Kwa sababu watu wa maulidi na khitima hawa na talqin, ukiwaambia hizo ni bid'a, au al-Fatiha baada ya swala bid'a, hakuna. Wanakuambia hata kupanda gari bid'a, kupanda ndege bid'a, mabusati msikitini bid'a, mafeni bid'a, sijui ni bid'a bid'a. Kwa hiyo kila kitu ni bid'a, sivyo? Ndivyo wanavyosema hivyo. Sasa una tofauti gani nao hawa wasiotambua chochote hawa? Kisikia mtu anasema na wewe ni muflis, sifrul yadain, huyu amefilisika, ni sufuri ya mikono miwili, hana chochote anachokimiliki katika fiqh ya jambo hili. Sheikh Abdul Wakil, inatakiwa ufahamu, ukisikia Ahlus-Sunna wanasema kwamba haifai kutangamana na watu wa batil, wanakusudia katika jambo la da'wa kwa ujumla na si mambo ya muamalat. Kwa hiyo usifananishe visivyofanana, na ukisoma vitabu vyao vyote wanaelezea kwenye hilo. Kwa hiyo hivyo basi, tukisema nyinyi mnaingia katika bid'a sababu mnashikiana watu wa bid'a, kwa mfano kama hawa akina Hasan al-Banna kuwazaki, akina al-Qaradawi, akina Sayyid Qutb, Safarul Hawali, Salman al-Auda na wengineo katika watu waliopinda, huko ndio kushirikiana nao kwamba nyinyi ni watu wazushi tu kama wao tu, hamna tofauti yoyote. Na haya wanaelezea wanawachuoni wetu Ahlus-Sunnah wal Jamaa.
Wakataza kutangamana na watu wa bid'a. Kwa hiyo usitake kuchezea akili za watu wasioelewa mambo, kwamba ni kweli bana, mtu anaweza kukaa, ni kweli bana, mbona nunua kwa kafiri sasa? Ah, wajamaa wana tabu hawa, tabu kweli kweli, wanaleta fujo kwenye mji. Safia jadida hii. Ittaqullaha subhanahu wa ta'ala wa kunu ma'as sadiqin. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunashirikiana na hao makafiri kwenye miamala, ndivyo tunaweza kushirikiana na hawa kadhalika kwenye miamala. Haijakatazwa, makatazo katika jambo la dini. Elewa hayo ewe Sheikh Abdul Wakil. Kisha Sheikh Abdul Wakil akasema,
Mpe wazi kwamba we unakiuka manhaji salafi kwenye jambo fulani na dalili kadhaa. Hivi vya jumla jumla jamala hii hakuna. Yaani unaondoa watu kienyeji kienyeji tu, jumla jumla tena. Yaani jumla jumla unaleta maneno yaliyofungwa fungwa, haieleweki.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo kwenye maneno yake haya Sheikh Abdul Wakil. Kwani wewe Sheikh unataka mpewe wazi mara ngapi? Yaani nyinyi mnataka mpewe wazi mara ngapi? Kwanza humu nimekupa uwazi, lakini alhamdulillah mashekhe zetu Allah wahifadhi waliosimama kidete katika kuitetea da'wa hii mpaka imetufikia sisi tukawa ni katika as-salafiyun, walillahi alhamdu wal minna wa dhalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wao wamebainisha mara ngapi uozo uliomo katika uhizbia kwa hujaji na barahin, lakini hamsikii. Labda wewe hujasikiliza, wewe ulimsikiliza shekhe wako akakudanganya ukaamua kuziba masikio huku, lakini kama ulisikiliza wayajua wafanya talbis na khiana kwa Waislamu, washindwa kuwabainishia ukweli, wasio wakawakimbia. Lakini nilichokisema watu washawajua kwamba nyinyi si wa kweli, mnapotezea muda katika jambo la dini ya Uislamu. Mara ngapi mashekhe wamewabainishia? Au watakaje swahaba fulani aje Abu Bakar radhiallahu anhu ambaye, jamani, haya mnayofanya si katika manhaji yetu, mwateleza nyinyi, mwakosea, hizi ni bid'a. Watakaje swahaba eh? Kwa hiyo natakiwa myafahamu haya kwamba mnayafanya hayako sawa katika sheria ya Uislamu. Kwa hiyo alhamdulillah mashekhe zetu wamefanya juhudi kubwa katika kubainisha manhaji hii na mumayizati zake, na mpaka sisi tukaja tukajua manhaji hii. Tulikuwa wapinzani kabla ya hapo, ona sasa kumbarumbana ndo nini, si wote Waislamu tu hawa. Kumbe kwa sababu ulikuwa huna ilmu. Na kama nilivyosema, annasu a'da'u lima jahilu, ndivyo ilivyo, watu ni maadui kwa kile wasichokijua. Na naamini biidhnillah kuna watu wakisikiliza hizi audio wakapambaukiwa, na nawashauri kusikiliza audio za mashekhe walipokuwa Sheikh Abdul Fadhli hafidhahullah ta'ala akimjibu Sheikh Salim Barahiyan juu ya uzushi wake aliyokuwa nao. Sikilizeni audio hizo, mtapata faida kubwa. Kwa sisi tulikuwa huko kadhalika, famanna Allahu alaina, Allah subhanahu wa ta'ala akatuneemesha tukabainikiwa haki. Tunamuomba Allah jalla wa ala ajalie wale ambao hawajabainikiwa wabainikiwe kwa ndugu zetu Waislamu, na wale waliokubali manhaji Allah tuthibitishe juu ya haki ila an nalqahu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kila kukicha watu wanawakimbia nyinyi, kwa sababu nyinyi si wa kweli katika jambo la dini, kwa jambo la dawa hamna ukweli. Wallahu almusta'an. Lakini kadhalika huyu shekha akasema,
Hebu kuwa muwazi kama tulivyo sisi, ilivyokuwa wazee wetu hawa mashekhe Allah wahifadhi, walivyokuwa wakilingania sunna. Walikuwa wakilingania sunna ala adilla, dalili iko wazi. Bwana wewe kuburuza ni haramu. Dalili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi an-nari. Atakataaje huyu? Atakataa vipi wakati tayari ushaleta dalili kwamba bwana kuburuza sio katika dini, haifai kuvaa nguo inayozidi kongo mbili. Dalili, ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi an-nari. Si dalili iko hapo wazi? Nani atakataa? Hivi nani atasema ha ha? Atakataje? Dalili iko wazi. Hakikataa ni matamanio ya nafsi yake. Sasa uweze ukasema wewe hauko katika manhaji, haubainishi, hauleti dalili. Itikadi ipi inakosewa? Wewe sema wewe katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, katika itikadi ya masalafi saleh, salafi saleh wanaitakidi hivi, wewe unaitakidi hivi. Dalili hii hapa, tuone kama atakataa. Waambie swala ya salafi saleh ni hivi, Wewe unaswali hivi, unakosea manhaji, nani atakataa? Lakini hivi vya jumla jamala, unajua wewe ni kwa answari, unakusanya mali kwa sababu nini? Wewe sijui nini bwana. Yaani watu wanakuwa ni majuhali juhali, wajinga wajinga tu. Dini wanaichezea chezea tu kama ya kwao.
Majibu yetu ni kwamba Sheikh Abdul Wakil, nataka nikwambie kwamba pamoja na hao wazee wenu walivyolingania kwa adilla kwenye hayo uliyotaja, sijui ya kupunguza nguo kwa nusus walizozitoa, lakini kuna watu waliwapinga pamoja na dalili walizokuja nazo hizo. Kama nyinyi ambavyo mlijiona dalili mkapinga, na wao pia kuna watu walipinga na wakafanya ta'wil. Oh, tunazungumziwa hapa mtu atakapokuwa na kiburi, man jarra thawbahu khuyala, hata kaibuza nguo kwa kiburi. Kwa mimi sina kiburi, kwa mimi sina neno na buruza bana. Wakaleta ta'wilati za batila. Sasa watu wako hivyo wao, kama Allah hajamwafikisha katika haki ndivyo alivyo. Kama ambavyo nyinyi wapinzani wa dawa salafia na mkailetea shubuhati nyingi za kutunga, ndivyo walivyokuwa hao walikuwa wakilinganiwa na wazee wenu wakakataa. Na maalasafi shadid, hao wazee waliokuwa wakilingania sunna hizo, ilipowajia salafia wakaipinga na wao. Falamma jaahum ma arafu kafaru bih, apinga yale waliokuwa wameyajua kabla ya hapo, kwa sababu ya kutaka ukubwa tu. Hadana Allah wa iyyahum. Sasa leo mnaleta shubha mpya kwamba eti masalafi wanaotoa watu kwenye manhaji bila hoja, kienyeji kienyeji tu. Hii ni kufanya talbisi kwa watu na kuwafunga akili zao, lakini alhamdulillah tushawashtukia na tukwambia sisi, tukwambie kwamba hawa maduati wa kisalafi wakilingania wanalingania kwa hujaj na barahin, na ndio maana da'wa kila siku inakuwa. Billahi alaikum, miaka 10 iliyopita kwa takwimu ya salafiyun ambao wamejaa katika Tanzania hii ilikuwa hivi, watu walikuwa ni wachache sana, lakini leo alhamdulillah Allah ameleta neema ya sunna na watu wameamka na wanasoma dini yao. Wadhālika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim, nasallallahu min fadlihi wa na'udhu billahi min alhawri ba'da alkawn. Kadhalika kufuata njia ya salaf, manhaj ni mfumo na njia ya salafu salih, ndio maana ya manhaj. Kwa maana inatakiwa wafuate wao katika itikadi yao waliokuwa nayo, ufahamu wao wa nusus, ibada zako unazozifanya, matendo yako unayofanya, miamala yako, ufuate njia ya salaf. Na haijafungika kwenye itikadi tu kwamba ukiwa na itikadi basi umemaliza. Kwa hiyo ukikhalifu mengine huko hakuna neno, hakuna kitu hicho, wala hakuna aliyesema hivyo. Kwa mfano, salafu wamekemea vikali kusuhubiana na watu wa batil na watu wa bid'a. Wewe ukasuhubiana nao alafu ukasema mimi lakini itikadi yangu Allah yuko juu ya arsh, itikadi yangu hata wewe waambiwa wewe ni mubtadi, umezua. Sasa usiwe kama wale wanaosema kuzua ni katika itikadi tu, unatofautiana nao. Sasa wakazua mengine hayo, wale watu wanaosherehekea mambo ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mengineo, katika hoja zao walizokuwa nazo sisi hatujazua kwenye itikadi, kwa hiyo hatuwezi kuambiwa sisi ni wazushi. Huyu taarifa umeitoa wapi ni? Kwa hiyo ndugu yetu Sheikh Abdul Wakil, sawa sawa wewe ni kushika njia ya salafu saleh na kushikamana na watu walioshikamana na njia hiyo na si watu wa bid'a. Ukaanza kuambia watu, oh, hawa wanasema kushirikiana na fulani wewe ni mtu wa bid'a. Ndio, akiwa ni mtu wa bid'a wewe unakuwa ni mtu wa bid'a. Kama kushirikiana na Sheikh Salim Barahiyan, sababu yeye ni mtu wa bid'a na utakuwa mtu wa bid'a, wala hautotoka na utamtetea lazima. Kwa hiyo kile kitendo cha kumtetea wewe ni katika wao, unakuwa ni mubtadi. Sababu watu walizoea kwamba mtu akishafuga ndevu akaachia kanzu ikawa fupi tayari huyu ni mtu wa sunna. La, manhaji ya salaf ni aamu wa ashmal, inaenea na kukusanya zaidi kuliko hivyo unavyovitaja, kuliko jambo la aqida. Kwa maana manhaji salaf ni aamu wa ashmal min aqidati salaf. Manhaji ya salaf inaenea zaidi kuliko aqida ya salaf, bali aqida ya salaf iko katika manhaji ya salaf, inaingia chini ya manhaji ya salaf. Hiyo takiwa ulifahamu. Hautoyajua hayo mpaka ukasome kutubul manhaj, uvisome vitabu hivyo ambavyo inazungumzia manhaji ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Ukivisoma biidhnillah utapata faida, na hayo maneno utayasema tena, na utaona namna ulivyoleta viroja katika maneno yako hayo, kwa sababu ya kutetea kile ulichokuwa nacho wewe. Nimeyasema hayo kwa sababu gani?
Kwa sababu shekhe kang'ang'ania kwa maneno yake, kama mmemsikia, kwamba kitu gani tulichokikhalifu sisi katika akida ya salaf, kitu gani bainisha, nyinyi mmekosea katika mfumo wa salaf kwa ujumla wake, kama nilivyoeleza hapo kwamba aqida manhaj ya salaf ni a'amu wa ashmal min aqidati salaf. Kwa hiyo inakusanya mambo yote ambayo yanafungamana na yale waliokuwa nayo salafu salih katika mfumo, ni njia ya salafu salih katika ibadat na mengineyo. Wasemaje kuhusu wale wanaozua katika dini ya Allah Jalla wa Ala? Je, nao ni masalafi? Kwa sababu akida yao imesalimika. Kwa mfano mtu ana itikadi ya kwamba kuna adhabu za kabri mathalan, anaitakidi hilo, lakini ni mzushi, anazua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengine. Je, atakuwa naye ni salafi huyo? Kwa sababu kakubali hili? Inatakiwa manhaji ya salaf ufuate yote yanayoelezewa na uache bid'a na uzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni shubha ambayo ni nyepesi sana ambayo ameileta shekhe huyu na nikaona niijibu. Kwa ndugu zangu, mimi namshauri Shekhe Abdul Wakil akitaka kuja kuongea tena mambo haya akasome kwanza vitabu vinavyozungumzia manhaji vya wanawachuoni vinavyoelezea manhaji salaf ni kitu gani na dhawabiti zake na mfano wa hayo. Lakini mpaka hapo tunaona kwamba ule ujinga aliyowatupia nao masalafi anao yeye huyu Sheikh Abdul Wakil. Sisema ujinga ujinga tu. Naam, ujinga unao wewe, sio masalafi. Umewatupia ugonjwa ukakimbia, kumbe ugonjwa unao wewe. Wallahu almusta'an. Naam. Ukitaka kujua kwamba huyu Sheikh hajui manhaji salaf ni nini wala haelewi anachokizungumza, angalia amezungumza jambo la aqida, alafu akaja akasema mwambie swala yako unayoswali hii umekosea, sio manhaji ya salaf, mbainishie kwa hoja. Sasa mbona umetaja swala wakati ulikuwa umefunga maneno ya aqida? Hiyo swala imeingiaje sasa? Kuonyesha kwamba unachokizungumza hukielewi. Ndio maana nikasema ana mgongano gongano katika maneno yake, anachokikimbia anakirudia tena. Kwa hiyo swala sio manhaji ya salaf katika swala, kwa sababu amekosea. Lakini uko mbele anasema mtu anaweza afadhali akosee kwenye swala, akosee kwenye nini, lakini asikosee katika aqida. Kwa hiyo maneno yake yana mgongano mgongano mwingi. Kwa ufupi, manhaji ya salaf ni mfumo wao na njia yao walioitumia katika kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla wake. Hutaki kukhalifu wewe, ndio utaambiwa wewe unafuata njia ya salafu salih. Kisha shekhe akasema,
Kwa hiyo sasa ni vitu yani mtu anakoroga koroga, anaunda unda, anaweka weka nini nini, manhaji salafi, manhaji salafi. Mpaka sisi tulikuwa tunasoma kule watu wana subhana malik al-Qudus, yani ni majuhali. Yani yeye mtu ana vizibao kama huyu ndugu yangu, sababu hivi watu wa Yemen wanavaaga hivi, ni utamaduni wa watu wa Yemen, kanzu kuweka kizibao. Sasa waliokwenda kule kusoma alhamdulillah wakaja na huo utamaduni. Mtu anasema sasa kuvaa kisalafi ni hivi, kama hujavaa hivi haujavaa kisalafi. Ujahid, ujinga mtupu. Tamaduni za watu ndo salafi. Yaani tamaduni za watu ndo salafi tena hapo. Ndo kuvaa kisalafi huko. Bali na vikofia, kuna vikofia maalum vile vya kuna vikofia vilikuwa wanavaa wale watu waliotoka kule asilimia kubwa, wakavibatiza kwamba kofia ya kisalafi, usipovaa hiyo wewe sio salafi. Daktari mmoja pia alituambia, hani ujinga ujinga tu. Akasema kuna nywele, yani nywele zikija mpaka hapa wewe sio salafi. Yani salafi nywele zao zinaishia huko. Nywele ikipanda hivi hapa wewe sio salafi bana. Ala. Yani mambo dini na ya namna hiyo kweli. Kwa hiyo ni ghuluwi na vitu vya ovyo ovyo, pasina adila, pasina nini. Yani ni mikorogo mikorogo tu. Sisi tunachokitaka ni dalili, leta dalili. Akikataa mtu akatae kwa kiburi. Usilete maneno ya jumla. Yani ingelikuwa mashehe walilingania dini hii watu kuwatoa kwenye ukhurafati na bid'a, jumla jumla tu unakuja unasema hizi kwamba labda hizi zikiri za jumla hizi hazifai hizi, halafu hakuna dalili. Nani angekubali? Nani angekubali?
Nani angekubali?
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza wewe shekhe, nikuulize swali. Hivi kule kweli ulienda kusoma wewe? Na hayo uliokuwa nayo, hizo tamati ulizokuwa nazo, au ulikuwa wawasindikiza wasomaji? Kwa sababu umeonyesha udhaifu wa hali ya juu katika maneno yako haya. Darasa moja tu. Na mimi alhamdulillah niwaambie chaneli yenu isha subscribe tayari. Nikizungumza nitakuwa nasikiliza darasa zote. Ukitusema nakuja kwako. Kwa sababu hata leo pia nimesikiza darasa yao ambayo wameiweka, maka ameonyesha kwamba kila Jumanne anafundisha hiyo Umdatul Ahkam. Sasa nitakuwa nakufuatilia biidhnillah. Lakini kuna akhta nyingi sana, wallahu almustaan. Ya leo sitoigusa kwa sababu ni akhta ambazo hakutuzungumza wala hatatugusa. Lakini akhta kathira jidda. Ajab. Sasa wewe, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nataka nitoe nasaha hapa kwa ndugu zangu kwa ujumla wote ambao wana Allah anawafikisha kwenda kusoma nje. Inatakiwa kwanza usome misingi yako, misingi ya ilmu kabla ya kutoka kwenye mji wako. Usiende tu kule huna msingi wote, lugha ya Kiarabu hujui, utaenda kufeli kule. Sababu kule durusi inatumika kwa njia ya Kiarabu. Ikiwa Kiswahili chenyewe wafundishwa huelewi, ikitakuwaje Kiarabu sasa? Alafu na kukaa miaka 4 alafu ukirudi wewe shekhe mkubwa husomesheki tena. Hili ni tatizo moja baya linalogharimu Uislamu wetu huu. Inatakiwa watu wajitathmini, walifikirie hili jambo hili. Ndio yaliyomgharimu huyu shekhe wetu Shekhe Abdul Wakil Jaafar. Tukirudi katika pointi ya msingi, huyu bwana huyu amefilisika sana kihoja. Yeye anatumia ule utani waliokuwa wakiishi nao hao jamaa zake, marafiki zake, kama ni hoja za kuweza kukandikia masalafi. Halikuwa si kweli. Mfano mambo ya kizibao kwamba hapa hii ndio vazi la kisalafi. Mfano kuna vitu wao vijana wanataniana. Anaweza kwambia naona umepiga fence ya kisalafi. Naona umevaa kisalafi leo, watembea kisalafi. Mfano vitu wanavyotaniana taniana. Eti ndio anakuja kusema juhali juhali. Sasa si mko mataniana hayo mambo, wanatia mambo ya kitoto bana kwenye dawa. Watu wanaelezea mambo ya misingi na dhawabit za manhaji hii, wewe unatetea mambo ya kizibao. Muogope Allah jalla wa ala. Hiyo sio hoja ya kupinga manhaji hii na kuwabeza watu wake. Hayo mlikuwa mkitaniana nyinyi. Naona unakula mlo wa kisalafi na mfano wa vitu kama hivyo, vijana wengi wanasema hivi. Sasa hizi ndio hoja za kuleta kwenye muhadhara na mambo ya kielimu. Shekhe vipi bana? Lakini pia shekhe hutakiwi kusema kwamba masalafi wanawalingania watu jumla jamala na kuwatoa watu kwenye maana ya jumla jamala, si kweli. Haya maneno yafute na umuogope Allah. Wana hoja na barahin, hujaj na barahin za hali ya juu kama ulivyosikia hapa. Walillahi alhamdu wal minna. Naam, nikimalizia raddi yangu hii, nasaha zangu mimi nazipeleka kwa Sheikh Abdul Wakil bin Jaafar aslahana Allah wa iyyah, kuwa ninachomshauri mimi, emrudi ukasome vitabu vya manhaj. Asome vitabu vya manhaj vinavyoelezea manhaji ya salaf na dhawabiti zake, maalim za da'wa salafia asome. Wako wanachuoni wameandika, alhamdulillah, ukitaka utapata. Hilo jambo la kwanza. Asikimbilie kwenye kufundisha na kuanza kuwararua watu akajiingiza katika mlango huu. Mlango huu utakudhoofisha, na hakuna kitu kinauma kama rududi zinapokuwa ni za haki. Utatamani lau ungenyamaza, usingesema hata siku moja, kwa sababu maneno yanakita katika vifua, na hasa yanapokuwa ya haki. Kwa hiyo sikushauri wewe, fundisha unachokiweza, na kadhalika jitahidi katika kusoma, kwa sababu usomaji ule ni usomaji wa kidhaifu kabisa. Hakuna asiyekosea, kila mtu ana akhta, yatokea sabqul lisan, lakini makosa kama hayo ni aibu kwa mtu khiriji kama wewe, ni aibu kwako wewe sana. Lakini kadhalika nataka niwaambie wale ambao wanaifanyia uadui da'wa hii kwamba wallahi hawawezi kufaulu abadan, hawawezi kufaulu, na da'wa hii itaendelea kuingia katika kila nyumba ya mtu, kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kwamba da'wa hii, da'wa ya tauhid, itaingia katika nyumba, kila nyumba itaingia, ima ikubakishe ukiwa dhalili au ukiwa aziz. Utakuwa aziz utakapoikubali, utakuwa mtwevu na dhalili utakapoikataa. Na ukikataa da'wa hii, ataikubali mkeo, kama si mkeo mkikataa nyote, atakubali mwanao, kama si mwanao mama yako, baba yako, shangazi yako, itamtoa mtu tu.
Na atakuwa mpinzani kwa nyinyi, mtamchukia kwa sababu eti ameshikamana manhaj ya salafu salih na akafuata njia ya salafu salih. Lakini haimwachi mtu salama hii dawa, kwa sababu haki ilivyo haitumii nguvu kuzungumza. Unazungumza kwa hujaj, mtu akisikiliza anayekusudia dini atakubali, ataona do, nilikuwa nimepotea muda mrefu sana, alhamdulillah alladhi anqadhani min hadha adh-dhalal. Namshukuru Allah ambaye kila sifa njema nistahili Allah ambaye ameniokoa mimi kutokana na upotevu huu. Atatoka katika jambo alilokuwa nalo, atakubali manhaji hii salim. Kwa hiyo jitahidi katika jambo la kusoma, jikite kwenye kusoma kabla ya kusomesha, na huko ndo kufaulu kwako. Lakini jambo la mwisho, tukimjibu mtu sisi tumemkusudia kwamba tunajibu hoja. Akija akajibu, kama utaona uje ujibu, utajibu. Ujibu kwa hoja, inshallah ukijibu nitakujibu. Muda wa kuwa nipo na umeleta ubabaishaji nitakujibu. Au akajitokeza mtu kuja kumjibia, na mimi nitamjibu insha Allah, sitomwacha. Kila atakayejitokeza kujibu nitamjibu kwa idhini ya Allah, muda wa kuwa ameleta mambo ambayo yanafaa kujibiwa. Labda mtu akija na matusi matusi tu akazungumza akarusharusha maneno, tutaachana naye tupotezee muda. Lakini muda wa kuwa anazungumza jambo ambalo linaweza likaleta shubha katika umma, biidhnillah tutamjibu, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na nusra, na Allah athibitishe hujja zetu na ajalie tunalolifanya ni dinan na ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo niliyokusudia kuyahudhurisha katika kikao hiki, katika kumjibu Sheikh Abdul Wakil Ibn Jaafar hadana Allah wa iyyah. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ikhlas, na kadhalika Allah tuongoze sote, mimi mzungumzaji na wasikilizaji, atuongoze katika haki mpaka kukutana naye Allah jalla wa ala, na tufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu, na tuepushe na kurudi nyuma visigino vyetu baada ya kuwa tumeijua haki hii aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa as'alu Allah bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.